Lakini mara tatizo lipatikana na tarika ni wale wafuasi wa tarika hawataki kusoma. Licha kusoma tarika, hata kusoma fikihi hawataki. Na hii ndio saraha. Sababu ya tarika kuharibika ni ujinga ulioingia kwenye tarika. Na utamwona mtu ataka cheo kikubwa hajui kusoma. Tumehudhuria katika majlisi makubwa ya tarika, watu karibu ya 10,000. Ule shekhe atoa ijaza, ambaye ajastuka na watoto ajastuka, wahuitikia na mimi nipo hapo, shekhe ajastuka ajastuka, haitikii hivyo, si nikaha kwa umefungwa hiyo. Kabiltu kabiltu, nikaha nikaha. Kwa sababu gani? Hawaelewi ni kitu gani. Matatizo kwa tarika imekosekana ilmu, ndio ikapata upinzani mkubwa sana. Na utamwona mtu amekubaliwa ni khalifa wa tarika, una mushkili kadha kadha. Mushkili wa kwanza hana elimu. Mushkili wa pili hana ibada. Utamwona mara nyingi swala huswali peke yake, amechelewa alfajiri. Na ukimuuliza kwamba la, sisi tumesikia ana alwasil, nimefika mimi, haina haja kuswali jamaa. Waswali jamaa ni wale mubtadi, wale saliki. Saliki aswali, lakini wasil. Imam Ghazali kama wasil la nar, imefika motoni. Kwa nini kufika kwa ibada? Wengine kwamba bwana Mungu ametuambia waabudu rabbaka hata yatiyaka yaqin, muabudu Mola wako mpaka kujiyaqini. Minna yaqin, waliofanya ibada ile bado yaqini yao haijakuwa thabiti. Hapana, hao mashekhe wenyewe walikifanya ibada namna gani? Mmoja alilia, amekwenda msikitini akakosa takbiratul ihram, akajitia adabu akafunga siku 7 kukosa takbiratul ihram tu. Mtu akikosa juma, watu wakaenda kumtaazii kama alofiliwa. Kama shekha tarika fulani tukumwona juma basi humiminika tu, adhama Allahu ajraka, leo mpatikana msiba mkubwa. Ukiacha juma wiki mzima utapewa taazia. Ukosa takbiratul ihram siku 3 utapewa taazia. We shekhe huji kuswali, ati nini nimefika mimi, swala zenu nyinyi watu wadogo wadogo. Utamwona pengine kama tuonao kaka, kuna halqa za dhikri, kuna maulidi, kumejazanwa. Wakati wa swala utaona zaidi ya nusu hawakuinuka kuswali. Hata umekuja kwenye dhikri, umekuja kwenye maulidi. Kweli hao wenye dhikri na maulidi walikuwa hawaswali? Sasa wale watu kwambia bwana tarika watu hawaswali. La, si tarika watu hawaswali. Wale wasoswali hawana tarika. Wale wamekuja hiyo ni tarika yao ni pilau, ndio tarika yao kubwa, wamejia pilau na pilau hawakuikosa. Lakini mwenye tarika hasa kwanza huswali na akatimiza swala na akatimiza ibada. Sasa hapa taka tuelewe, kuna wengine kwamba je, kuna watu wampenda tu mtume lakini hawamfuati, na kuna wengine wamfuata lakini hawampendi. Bora ni wapi? Jawabu, wote wawili hawafai. Afai ni ampendaye na kumfuata, na kwanza ni kumpenda kisha ni kumfuata. Ukimfuata usiompenda hukumfuata, umemdanganya. Sharti ya kufuata ni kupenda, ndio ikulu in kuntum tuhibbuna Allah, kwanza mpendeni kisha fatabiuni, kisha ndio kufuata. Kwanza ni kupenda kisha kufuata.